Mapango hayo yamejificha kwenye vichaka vya milima ya Taita. Wanaume na wanawake hutumia njia tofauti wanapoingia pangoni. Na punde unapoingia unashauriwa kuvua viatu kwa msingi kuwa ni mahali patakatifu, mahali pepo za wazee wao zipo. Hivyo basi jamii inapozongwa na janga lolote, wanakuja hapa kuongea na Mungu kupitia wazee wao.
Mzee akifa huwa anamaliza muda fulani katika kaburi, alafu kichwa chake kinakwenda kinatolewa, alafu kinaletwa hapa.
Kadhalika wanaamini ni hapa ndipo wanapata kubaini chimbuko la shida inayomzonga mtu binafsi au jamii kwa jumla.
Kama ni mvua inanyesha, kama ni vifo vinapungua, kama ni maradhi inapungua.
Ndani zaidi kwenye pango hili tunashuhudia mamia ya mafuvu ya watu. Yapo yaliyopangwa lakini mengi yametapakaa. Kila fuvu linapaswa kuwa na mahali pake spesheli kulingana na hadhi ya marehemu alipokuwa hai. Mfano, fuvu la kwanza kuletwa hapa ni la mzee wa ukoo, lipo juu kabisa kwenye pango. Tamaduni inayohusisha kupiga tama la pombe kabla ya kutema, halafu maombi ya aina yake inafanywa hapa.
Na marazi ginge bambe kotano baba wafwe banda bafwe jela kwa kuwa jingi kafande che igumuzi inyumba iyi nyumba mba njabuli mlamba shamba.
Kondoo anayetolewa kafara anauawa kwa kuzibwa pua na mdomo hadi afe kabla ya kuchinjwa. Utumbo wa mnyama huyo ndio hutumiwa na wazee kutambua kasoro zilizoko kwa mtu binafsi, familia au jamii kwa jumla.
Haitakikane ile tumbo ipate damu, wanailinda isipate damu, ndio wazee wainame sasa waanze kuangalia, wataona pengine wewe kwako una kasoro fulani.
Nyama nayochomwa na kuliwa yote mumuhumu, wala mtu haruhusiwi kubeba. Baadhi ya sehemu za utumbo hurushwa kwenye mafuvu hayo. Ukidhania ni ushirikina au uganga, basi umeonewa kulingana na wazee hawa. Haya yote wanafanya wakiamini ni utamaduni muhimu. Mtatetea vipi kwamba huu ni utamaduni wala si uganga?
Uganga mambo yake ni tofauti.
Watu hawaruhusiwi kuzuru pango hili kiholela, kukata miti yake au hata kuokota kuni yake. Ukiukaji wa masharti hayo huweza kusababisha majanga kwa mtu binafsi au jamii, wazee wanasema.
Mtu akiingia hapa bila idhini ya wenyewe anaweza kupatwa na madhara makubwa, awe amekuwa kama kiwete au afariki bila wakati wake kufikia.
Lakini ikizingatiwa kuwa si wote katika jamii ya Wataita wanafuatilia utamaduni huu, hofu ya wazee hawa ni kwamba endapo mapango haya hayatahifadhiwa kikamilifu, basi utamaduni huu utazikwa katika kaburi la sahau.
Dini imevunja hii mila. Dini wapo walipoingia dini akaacha hii mila, ndio unaona watu sasa wengine wanakufa ovyo ovyo, wengine sio unaenda kivipi sababu ya hii.
Hali wanayosema itakuwa dhihaka kwa wazee, kauli inayokaririwa na vijana wanaoshikilia kikiki utamaduni huu.
Wakristo wengi huwa wanachukulia utamaduni ni kana kwamba ni uganga ama uchawi. Mara mingi sisi kama binadamu tunasahau utamaduni, tunaacha mila zetu.
Ni kati ya mapango ambayo yamejificha katika vichaka na milima ya Taita Taveta. Na kwa jamii hii mapango kama haya yana umuhimu kukuza mila na tamaduni. Na kwa kuzingatia mafuvu ya wazee wa kale wanaosema kwamba walikuwa na busara, hekima na kusuluhisha matatizo ya jamii, basi matatizo yanapozonga jamii, wao hufika katika mapango kama haya kutafuta suluhu. Nikiripotia KTN kutoka katika pango la Mwanda, kaunti ya Taita Taveta, langu jina ni John Juma.